Kuna mtu unapelekwa hata kwingine ambako usingetarajia ufike huko. Inawezekana kuna nguvu inayokusukuma kukupeleka mahali. Roho Mtakatifu anatuwekaga huru, anaondoa vinyago vyote. Leo vinyago vyote vinaondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumeona sehemu ya kwanza, mtu anapomwamini Yesu Kristo, anapoliamini neno la Mungu, lile neno la Mungu linamuosha, lile neno la Mungu linamsafisha, lile neno la Mungu linamweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linamweka huru mbali ya dhambi, mbali ya magonjwa. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu, liamini neno la Mungu kuliko chochote kile. Mtu asikubadilishie akakuletea mazingaombwe yoyote yale, akakuletea vitu vingine. Hapana, wewe amini ahadi za Mungu. Sema amina, amina, amina. Mtu asije akakudanganya kwa lugha ya kukushawishi kwa namna yote. Amini neno la Mungu. Vitu vyote unavyoviona vilifanyika kwa neno la Mungu. Sema amina. Havikufanyika kwa kitu kinachoonekana, vilifanyika kwa neno la nani? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu yetu ya pili, Yesu Kristo akarudia maneno haya, anawaambia wanafunzi wake ni kwamba mmeijua kweli, lakini kuna namna ambavyo katika mchana wa leo Roho Mtakatifu na kitu anataka kwenda kukifanya kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ile ya 16 na mstari ule wa 13, nitasoma. Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli. Sema Roho wa kweli. Sema amen. Sema amen. Huyo Roho wa kweli. Kwanza nisimamie hapo hapo tu. Roho wa kweli, sema amen. Roho wa kweli. Nimewambia ile ibada ya kwanza kwamba kweli ni Yesu Kristo. Sema amina. Haya, Roho wa kweli ni nani? Ukifungua kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 9, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Manake Roho wa kweli ni Roho wa Kristo. Sema amen. Roho wa kweli ni Roho wa Kristo. Anasema, narudi kule, nimekwisha kunukuu neno katika kitabu hicho cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 9. Katika ile ile Yohana sura ile ya 16 na mstari ule wa 13, Biblia inasema kwamba lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alikwisha kuja. Sema amina, amina, amina. Roho wa Kristo aliyekwisha kuja, Biblia inasema ya kwamba lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Sema amina. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasheni habari. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Roho wa Kristo, ukimpokea Roho wa Kristo akaja ndani yako, akaingia ndani yako. Tunaona kipindi cha Pentekoste wakati Roho Mtakatifu ameshuka kwa nguvu, tunaona alishuka kama miali ya moto kwa lengo la kuteketeza kila kilichokuwako ndani ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu alishuka kwa nguvu na kama miali ya moto akateketeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo kuna kitu kinakwenda kuteketea. Sema amen. Mchana wa leo kuna kitu kinakwenda kuteketea kwa jina la Yesu. Kuna kitu kinateketea kwa jina la Yesu. Kuna kitu kinateketea kwa jina la Yesu. Kuna kitu kinateketea kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema amina. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza.
Inaweza kufanya mambo makuu na ya ajabu. Naomba tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye huyo Roho Mtakatifu anasafisha. Soma kitabu cha Ezekieli. Kwa tusome kitabu cha Ezekieli, soma kitabu cha Ezekieli haraka. Ezekieli, uangalie haraka kitabu cha Ezekieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ezekieli. Ezekieli. Haleluya, haleluya. Ezekieli 36 na mstari wa 25. Biblia inasema, nitasoma. Haleluya. Mstari wa 25 inasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Roho wa Kristo ni wa ajabu sana. Sema amen. Roho Mtakatifu akishuka ndani ya mtu, akashuka ndani ya kanisa, akashuka ndani ya mama, akashuka ndani ya baba, akashuka ndani ya kijana. Anashuka Roho Mtakatifu kama maji kwa ajili ya kulitakasa kanisa, kwa ajili ya kulisafisha kanisa. Sema amina. Roho Mtakatifu anashuka kama maji. Maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu, nitarudia, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Roho Mtakatifu. Hebu kwanza nisome katika Isaya sura ya 10 sura ya 27. Isaya 10:27. Isaya 10:27. Isaya 10:27. Jinsi watu wanavyoweka huru. Isaya 10:27 inasema hivi: tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Inaharibiwa nira. Nira ni nini? Nira kwa humu kwetu mnafahamu punda wanawekewa kitu hicho hapa begani, au ng'ombe, kile ambacho kinafanya kwamba anawekewa, amefungwa humu shingoni, amefungwa na mwenzake, wanatembea wote wawili namna hii, anapelekwa asikotaka, asikotaka ndiko anakopelekwa, anapelekwa punda. Sikiliza nikwambie, hizo nira, kuna mtu unapelekwa usikotaka. Narudia, sema amina. Naomba unisikize vizuri. Kuna mtu unapelekwa usikotaka. Kuna mtu unapelekwa hata kwingine ambako usingetarajia ufike huko. Kuna mahali ambapo yawezekana kuna nguvu inayokusukuma kukupeleka mahali. Umevikwa nira, anasema na mafuta hayo na hiyo mvua, Roho Mtakatifu anatuwekaga huru, anaondoa vinyago vyote. Leo vinyago vyote vinaondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Una kitu kinakusumbua, kinahitaji nguvu. Nanyi mtapokea nguvu, nanyi mtapokea nguvu. Akija kuwajia juu yenu atawaweka huru. Sema amina. Nanyi mtaijua kweli, na huyo Roho atawatia kwenye kweli yote. Hata kama yawezekana unasikia huwezi kufika hapo, Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Sema amina. Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kusafisha kanisa. Sio kwamba kulisafisha rohoni tu, anasafisha hata mwilini. Sio mwilini tu, anasafisha hata kwenye kazi zako. Sio kazini tu, anasafisha hata kwenye elimu. Sio elimu tu, anasafisha hata kwenye ndoa yako. Sio ndoa tu, anasafisha kila unachokifanya. Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi anaweza kufanya mambo yapitayo akili na fahamu za wanadamu. Huyo Roho wa kweli ambaye ni Roho wa Kristo anaweza kufanya leo. Ukimwamini leo, anaweza kukuweka huru katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Utajawa nguvu.
Utajawa upendo kabisa. Roho Mtakatifu atakusaidia kwenye kila eneo. Roho Mtakatifu atakusaidia kwenye kila eneo. Maeneo yote atakusaidia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kwenda haraka kulingana na muda wangu, jinsi unavyokimbia. Kama unaamini leo Mungu atafanya kitu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Aondoe nila, aondoe mizigo, aishushe mizigo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na inawezekana, sema amina. Na inawezekana. Sikiliza nikwambie, amini Mungu yupo. Haonekani kwa macho, lakini yuko hapa. Yuko hapa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hata wewe unayetazama, Mungu yupo kwa ajili yako. Mchana wa leo anaweza kukufungua, anaweza kukuweka huru. Hizo nira zilizokufunga, hiyo mizigo uliyotwishwa, unapelekwa ambako siko. Mungu anataka abadilishe, akupeleke kwenye lengo kile alichokuumbia. Pale ambapo unahitaji ufike, anaweza kukufikisha. Mwamini tu Mungu, inawezekana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kwenda haraka nimalizie kwa sababu muda wangu nao sio rafiki. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, katika kitabu cha Wakorinto, tuanze kwanza kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 2. Warumi sura ya 8 mstari wa 2. Biblia inasema, Warumi sura ya 8 mstari ule wa 2, sura ya 8 mstari wa 2. Biblia inasema, kwa sababu, naomba usikilize kwa makini, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru. Hebu sema huru. Sema huru. Ukweli wa Kristo, Injili ya Kristo, uwezo wa Kristo, msalaba wa Kristo, ukiamini ya kwamba pale Kalvari yote yaliisha, hayakubakia hata moja, yote yaliisha. Yote yaliisha. Ukiamini hivyo, na ndivyo ilivyo, na lazima iwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima iwe hivyo kwa jina la Yesu. Yote yaliisha, hakuna ambacho hakikuisha. Kwa msalaba wa Yesu akasema imekwisha. Imekwisha. Tunawekwa huru kwa nguvu. Sema amina. Si kwa nguvu kuwekwa huru, si kwa nguvu ya madaktari, si kwa nguvu ya waganga kienyeji, si kwa nguvu za fedha yako, si kwa nguvu ya uwezo ulionao, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inawezekana. Anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu, sio ule ulio katika maji, katika sabuni, katika mafuta, katika nini, katika nini. Sio ule ulio katika fagio, ulio katika nini, hapana. Sheria ya Roho wa uzima, yupo Roho Mtakatifu atendaye miujiza, atendaye maajabu, yeye ambaye aliye na nguvu, sema haleluya, asiyeshindwa jambo lolote. Sheria, sheria. Hebu sema sheria. Sema kwa nguvu sheria. Sema sheria. Sheria ni amri. Sema amina. Sheria sio atake au si afanye nini. Roho Mtakatifu, sema amina. Sheria yake huwa ni ya ajabu sana. Sheria ya Roho wa uzima huwa ni ya ajabu sana. Sema amina. Sema amina. Ikiwa sheria za nchi, ikiwa sheria za vikundi, ikiwa sheria za taasisi au idara zinapokuwa zile sheria zimewekwa, zinatakiwa kufuatwa kama zilivyo na huwa hazibadiliki. Sheria ya Roho wa uzima, sema haleluya. Ukiamini leo, ukiamini sasa, Ukiamini muda huu, sheria ya Roho wa uzima atakuweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Leo tuna somo la kuwekwa huru. Sheria ya Roho wa uzima anakuweka huru mbali ya dhambi, anakuweka huru mbali ya magonjwa, mbali ya kifo, anakuweka huru mbali ya umaskini na ufukara. Hizo ni roho, zote hizo ni roho, zote hizo ni roho. Kiboko yake ni Roho Mtakatifu. Dawa ya moto ni moto. Sema amen. Sema amen. Yupo Roho Mtakatifu aliye na nguvu. Yupo Roho Mtakatifu aliye na uweza. Yupo Roho Mtakatifu aliye na ambaye hashindi jambo lolote lile. Huyo Roho Mtakatifu katika mchana wa leo, ukimwamini anaweza, ukiamini anaweza, ukiamini anaweza, ukiamini anaweza. Sema anaweza. Sema anaweza. Hebu sema wote kwa sauti kuu, Roho wa uzima. Anzia sheria ya Roho wa uzima. Sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Nataka nikwambie kwamba, sema amina. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu ni tofauti. Ndio maana akamwambia yule mama Msamaria, akamwambia, mama, ungejua ni nani akwambia nipe maji ninywe, ungemuomba yeye, naye angekupa maji yaliyo hai, naye angetiririka kwako hata uzima wa milele. Hungesikia kiu tena. Ukipokea Roho Mtakatifu, ile dhambi inayokutesa, dhambi ya uzinzi, dhambi ya kusema uongo, dhambi ya kutoka kusema katika dhambi yoyote ile, dhambi ya kwenda kwa waganga kienyeji, dhambi ya kufanya, yani dhambi ile, Roho wa uzima akisimama ndani yako, sheria yake hii, sema amina, sheria ya Roho wa uzima itakuacha huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisikize vizuri, nimalizie kusoma sehemu moja alafu kisha twende tuombe. Katika kitabu cha Wakorinto, haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili sura ile ya tatu, sura ya tatu, nisome ule mstari ule wa 17. Biblia inasema, basi ndiye Roho, basi ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Kama nisikiliza vizuri, sema amina. Alipo Roho Mtakatifu, hapo ndio penye uhuru. Ukikuta kanisa lolote lile lina Roho Mtakatifu, hapo ndio kuna uhuru. Kuna uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uhuru. Hapo ndipo pana uhuru. Anasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana. Tunahitaji wana Galilaya turudishe utukufu wa Bwana mahali hapa. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Wengine hawakunielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipozungumza, niposema Roho Mtakatifu akiwa ndani ya kanisa anawaweka huru. Nilipozungumza kwamba kuna watu humu Mungu amewapendezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hawakuelewa. Hata juzi wakati tulikuwa na mama sehemu fulani, tukaenda kwa msiba sehemu fulani, sema, hivi mwe kudia vinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Fwe kudia vya Galilaya. Bana Galilaya bekutulisya. Nimenena kwa lugha kwa wale ambao wako kwenye nani hawezi kunielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sikiliza, Yesu ni wa ajabu, sema amina. Tunatoka utukufu kwenda utukufu. Mwambie jirani yako kwamba na bado hapa, sema amina. Sema hapa bado. Sema hapa bado. Sema hapa bado. Roho Mtakatifu akikuweka huru, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, anakutoa utukufu kwenda utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Roho Mtakatifu ni wa ajabu mno. Anatuweka huru. Anatuweka huru. Anatutoa kwenye maonezi, anatutoa kwenye vifungo, anatuosha, anatusafisha. Yawe ni magonjwa yanasafishika kwa Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo. Biblia inasema Roho aliyemfufua Kristo Yesu, Roho wa Kristo anayekaa ndani yenu. Inasema ni nguvu ile kuu. Kuna nguvu kuu iliyomfufua Kristo Yesu kamketisha mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ndiyo nguvu itendayo kazi ndani yenu. Ukiamini leo, inawezekana kwa jina la Yesu. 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 Anasema basi ndiye Roho, lakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Tunatamani tuone kuna watu wako huru mbali ya dhambi. Jambo la kwanza, uwe huru mbali ya dhambi. Usiwe na dhambi naye kuangusha angusha kila wakati. Usiwe na dhambi, iwe dhambi ya uongo, iwe dhambi ya uzinzi, iwe dhambi ya aina yote inaye kuangusha angusha kila wakati. Uwe huru. Jambo la kwanza, tunakuwa huru mbali ya dhambi. Sema amen. Tunakuwa huru mbali na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa huru mbali ya ufukara kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lazima tusimame kinyume na hizo roho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inawezekana. Roho Mtakatifu yuko tayari katika mchana wa leo. Yuko tayari kulisafisha kanisa. Yuko tayari kulitakasa kanisa. Yuko tayari kuliosha kanisa. Yuko tayari kukufungua. Yuko tayari kuangusha kila nira. Yuko tayari kuangusha kila mizigo. Yuko tayari kukubadilisha. Yuko tayari kukuumba upya. Yuko tayari kukubadilisha. Roho Mtakatifu yuko. Sema amina. Kwa sababu umeliamini neno la Mungu, Roho Mtakatifu yuko tayari. Hashindwi jambo lolote. Hashindwi jambo lolote. Natamani kuona wana Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana, turudishe utukufu wa Bwana kama vile katika kioo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana.